Mshawahi kupeleka watoto kliniki yenyewe kweli? Sasa leo tuna somo zuri ambalo linasema mtoto wa ahadi. Mtoto wa nini? Je, umewahi kumwona mtoto wa ahadi au kumsikia mtoto wa ahadi? Jana tulikuwa na somo zuri lilikuwa linasemaje?
Nyumba iliyofika mpaka mbinguni.
Ghorofa iliyofika wapi? Mbinguni. Tukajifunza kwamba katika somo hilo ndipo hapo katika ghorofa hiyo iliyofika mbinguni ndipo hata lugha mbalimbali zilitokea. Nafikiri nikiwa mtoto mdogo niliwahi kusikia wimbo mmoja, mamangu akawa ananifundisha katika lugha mbalimbali, nazo zilikuwa zinaimbika hivi. Kwa wimbo ulikuwa unaimbika hivi, akaanza kwa Kiingereza kuimba, "Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, wakondya Yesu, wakondya Yesu, wakondya Yesu, wakondya Yesu, wabe yaseba, wabe yaseba, wabe yaseba, wabe yaseba, elo kamano, elo kamano, elo kamano, elo kamano, uko lebuya, uko lebuya, uko lebuya, uko lebuya, iman lakoze, iman lakoze, iman lakoze, iman lakoze. Akanifundisha nyimbo. Huu wimbo aliponifundisha, alifundisha makabila karibia 25, ambayo makabila pia mengi yanapatikana mkoa wa Mara. Basi tuache hicho kisa cha jana, twende kisa cha leo. Kisa chetu cha leo kinasema mtoto wa nini? Wa ahadi. Basi palikuwa na mtu mmoja ambaye Mungu alimpenda sana, alikuwa anaitwa Ibrahimu. Anaitwa nani? Ibrahimu huyu alikuwa ameoa mke wake mzuri sana, anaitwa Sara. Anaitwa nani? Sara. Sasa wakakaa muda mrefu hawakuwahi kupata nani? Mtoto. Na Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 kwamba hawakuwahi kupata mtoto. Wakati huo Sara alikuwa na miaka 90. Alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa ni kama bibi tu sasa hivi. Sawa? Lakini Ibrahimu alikuwa na miaka 100. Leo tungekuwa tunaweza kuona kwamba wanatembelea kwenye mkongojo, si ndio? Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anampenda Ibrahimu, kile alichokuwa anamwambia Mungu Ibrahimu anakifanya, Ibrahimu anakifanya. Sasa siku moja Mungu akamwambia Ibrahimu kwamba utapata mtoto. Utapata nani? Utapata nani? Leo nimekuja kwa mara ya kwanza kuwaleteeni kisa hiki. Kesho ni sehemu ya ngapi? Ya pili. Tutajifunza kwamba huyo mtoto wa ahadi alikuwa anaitwa nani na alizaliwa wapi. Tuko pamoja? Lakini pia tutajifunza Mungu alimjaribuje huyo Ibrahimu katika huyo mtoto wa ahadi. Somo letu linaishia hapo, na ni kweli nimeandaa zawadi. Nimeandaa nini? Zawadi. Hebu madam leta hapa tuone hizo zawadi. Tuzione hizo zawadi. Umeziona hizo zawadi zenu zote leo hizi? Leta nyingine tena, kuna nyingine hapo. Hizo zote. Kuna nyingine tena zimeisha. Yaani mimi kipindi hiki ni zawadi tu. Sasa katika kutoa zawadi tutakuja kutoa baadaye, baada ya mhudumu kumaliza, tunawapa nini? Zawadi. Kwa hiyo usiondoke na usipige nini? Kelele. Sawa? Basi kwa kuwa tumejifunza habari za mtoto wa ahadi sehemu ya kwanza, tusimame tuombe, kisha pia tuwahi tuje na marafiki wengi. Tumeelewana vizuri?
Haya, tufumbe macho tuombe. Tufumbe macho tuombe. Mungu sikia maombi yetu. Haya, tufumbe macho tuombe. Tuombe. Asante Mungu Baba wa mbinguni kwa kuwa unanipenda, unatupenda sisi watoto wadogo, kuwa pamoja nasi katika kisa hiki sehemu ya kwanza tulichoweza kujifunza mtoto wa ahadi, na kesho tutajifunza mengi kuhusu mtoto wa ahadi. Kila ambacho Mungu wetu atakachoendelea kutupatia na kutupigania, endelea kuwa pamoja nasi. Ndilo ombi letu kiamini ya kwamba tutatenda na kutupigania hadi mwisho, ni katika jina la Yesu, amina.